Yanga mbele kwa mbele, ya wanakuambia Yanga mbele kwa mbele ni kutoka kwa msanii Harmonize baada ya kuachia kionjo cha nyimbo yake ambayo ameimbia Yanga, timu ambayo inaenda tarehe 30 kutambulisha wachezaji wake wapya. Tunajua timu ya Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaheshimika Tanzania na ni timu nzuri, japokuwa imeyumba kwa misimu mingapi miwili. Tunategemea timu yetu ya Yanga itakaa fresh, tuendelee kwa sababu uongozi mzima wa Yanga unatufariji sana kusema Yanga soon itakaa sawa na itakuwa fresh. Na GSM ameongea sana kwamba Yanga soon itakuwa fresh kwa sababu wamemleta kocha mpya, wachezaji wapya, na wamewaambiaje Yanga, wanawaambiaje Simba, tutawaona. Kwa sababu gani? Nimepitia pitia komenti za mashabiki wa Yanga ambapo walikuwa na komenti kwa Simba, wanasema kwamba Simba walichagua timu mbovu, wameichukua Vita imemaliza nafasi ya 7 huko kwao, alafu wanaichukua wanacheza nao game. Walikuwa yani kwamba eti wameshapanga plani Simba. Kwa hiyo ngoja tusubirie game ya Yanga kwa sababu hajaiweka wazi, na tarehe 30 ndio kilele cha wananchi. Wananchi kama Yanga ambao tunategemea na wenyewe waanze kujiandaa na ligi kuu msimu mpya. Tunajua Yanga naye alishamaliza kutambulisha wachezaji wake, kaanza vizuri. Tuliona performance ya msanii Official Alikiba na Diamond Platnumz kwenye Simba. Official Alikiba alitisha na Azam, japokuwa tunajua Official Alikiba ni shabiki kindakindaki na shabiki lialia wa timu ya Yanga, japokuwa ndio hivyo kwa sababu pesa haiangaliwe ni shabiki ni nani, ila Alikiba aliamua kuvuka mikataba akaenda kuachana na timu yake Damu, akaenda kuchezea au akaenda kuperform kwenye timu ambayo nahisi mwenyewe kutarajia, Azam FC ambayo wanaita Azam Festival, huku Simba ikiitwa Simba Day. Diamond Platnumz alitisha sana. Tunategemea performance ya msanii Harmonize kwa sababu ndio mtu anayesubiriwa sana na kwa hamu. Tarehe 30 nahisi mipango itakuwa mikubwa. Kama Diamond Platnumz alishuka na helicopter, sijui Harmonize atashuka na ndege, sijui atashuka na parashuti, sijui atashuka na magari mangapi, whatever kitachotokea, si tunasubiria kwa sababu si tunapenda burudani na tunataka burudani na ubunifu kutoka kwao. Kwa hiyo tunategemea burudani nyingi kutoka siku ya wananchi na tunategemea mambo mengi. Usisahau kutupisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Pia usisahau kusubscribe chini ya video hii, pia na kuturn notification baada ya kengele kuja. Ishaboy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Kwa yule subscribe, asante.